Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakupa kwamba riziki anagawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa mjini na watu walioko vijijini wote ni kitu kimoja na wote wanatumikiana, hata kama hao waishi kwamba kuna utumishi, lakini wanatumikiana. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu isipokuwa Mungu atakupa mtihani. Hiyo ni kawaida. Hiyo hadithi ya mtu mmoja alikuwa anafanya biashara ya pombe, akaona bora arudi kwa Mungu, ana uwezo, akamwambia jamani, nyinyi mnaenda Maka, hela ngapi za kuendea Maka? Wakamwambia kwake ni hela ya nyanya. Akasema na jina langu wekeni, mwakani naenda. Wakampa sharti, ukienda kuhiji biashara ya pombe unaacha. Akasema haina neno, nishachuma imetosha. Rahmanu ya duniani, hata mwizi akitoka muomba Mungu nisaidie kazi yangu na ile ile vizuri, anaenda kuibia watu. Alafu na baadaye anakuambia Mungu angalia mtume mja wake. Haiwezekani, kazi hawezi kama mtume mja wake.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sadiqil wa'dil amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, leo tunazungumza kuhusu kadhia kubwa ambaye ni akhtarul qadhiya, kadhia kubwa ya hatari kabisa. Kadhia hiyo ndio msingi mkubwa wa dini. Lisipokuwepo jambo hilo, basi huwa hakuna dini. Akhtarul qadhiya, kadhia yenyewe ni al-imanu billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotamka kumwamini Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi kulitamka, lakini ni jambo zito sana, na haya tutakuja kuyaona katika mifano mbalimbali, katika matukio mbalimbali na aya zilizomo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametoa definition, utambulisho wa imani, akasema antu'mina billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa bil yawmil akhir, wa rusulihi, na mitume wake, wa bil yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, pia kuamini kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairi yake na shari ya kadari. Huu ndiyo msingi mkubwa wa Uislamu, na hiyo ndiyo imani sahihi ya Uislamu. Inapokwenda ikapungua mojawapo katika mambo haya niliyataja, basi haumo tena katika Uislamu. Hata wale wenye kuabudu masanamu wao wanazungumza kwamba la na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuabudu masanamu haya isipokuwa yatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika Waswahili watuambia jisaidie na Mungu atakusaidia. Huku anaingia msikitini anasali, lakini kabeba hirizi, anataka kufanya mambo yake, anaenda kwa mganga wake wa kienyeji akamtengenezea mambo yake. Yule mwenyewe anashindwa kutengeneza ya kwake, atatengeneza vipi ya kwako? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika surati Yusuf, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna, watu wengi hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni washirikina. Ni hatari kabisa. Hakuna kitu kibaya kama ushirikina. Ushirikina una sampuli nyingi na una aina nyingi.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na shari ya ushirikina, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe madhambi yote isipokuwa shirki. Mungu asamehe shirki. Ikiwa mtu yeyote kamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akafa hakurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatima yake ni mbaya sana, kwani shirki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haisamehe. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao hufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yakhshawnahu, na namuogopa Mwenyezi Mungu, wala yakhshawna ahadan illa Allah, wala hamuogopi yeyote ambaye zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu anatuambia qulillahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Qulillahumma, sema malikal mulki, ewe mfalme wa falme, tu'ti al-mulka man tasha, humpa ufalme unayemtaka, unampa uwezo unayemtaka. Watanzi'u almulka mimman tasha, na ikifikia mahala fulani mtu humpokonya ule ufalme aliokuwa nao, ima atapinduliwa na wenzia, ataondolewa kwa zama kama tunazoziona, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufisha ukawa haupo tena. Al-Hasan al-Basri wakati wake akiwa ni faqihi mkubwa sana, ilitokea suu tafahum baina yake na baina ya watawala wakati wa Yazid. Yazidi akamtumia watu wake wamkamate. Yule mtu aliotumwa kumkamata Al-Hasan al-Basri alipofika pale akaogopa ataanzia wapi. Mwana fulani marehemu Sheikh Abdullah Saleh Farsi rahmatullahi alayhi akiwa Unguja, kulikuwa na mwadhini mmoja wa msikitini. Mwadhini yule alikuwa akilipwa na Sheikh Abdullah. Sheikh Abdullah amekuwa mtu mzima, umri umekwenda. Yule bwana ikafika mwisho wa mwezi hakupata mshahara wake, kwenda kumuuliza anaogopa, na Sheikh Abdullah kasahau. Ukaenda huu mwezi ukaisha, ukaingia mwezi wa pili, Sheikh amesahau, mtu mzima maskini. Yule bwana akaenda polisi, akaenda kuambia polisi, naleta mashtaka yangu hapa, kuna mtu mmoja namdai mshahara wangu anilipe. Adhana ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashangaa sasa hivi kadhi inakuwaje? Adhana, imamu, haya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kumlipa mwadhini. Mwadhini ujira wake ni mkubwa sana kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aghalabu shay kwamba waadhini walikuwa kiadhinia bure. Yule polisi alipokuja akafika msikitini, alimkuta Sheikh Abdullah anadarasisha. Akamtazama Sheikh hakuelewa ni nini. Akasimama. Sheikh anaendelea na darasa. Sheikh mwisho akamuita, una shida gani? Maana naona umesimama muda mrefu na sio kawaida askari kuja hapa msikitini. Unahitaji nini? Akamwambia, mimi nimetumwa na mkuu wangu wa kazi nikukamate nikupeleke kituoni, lakini nimefika hapa nimeshindwa. Sasa akamwambia, akamuuliza, kuna tatizo gani mpaka unatuma kuja kunikamata mimi nipeleke kituoni? Akasema, mwadhini wenu amekuja kituoni kaleta mashtaka kwamba unadaiwa hela yake ya mshahara hukumpa, kwa hiyo ndio maana tumetumwa tukupeleke uende ukajibu mashtaka. Sheikh Abdullah akamuita mwadhini, wewe kama yuko matatizo mbona ukuja kuniambia? Mimi nimesahau pesa zako hizi hapa. Akaagiza akapewa hela yake. Lakini yule polisi ameshindwa kumkamata kwa imani aliyokuwa nayo na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni kama yule mkubwa kama ndio huo mkasa kwa mtokea Hasan al-Basri. Kafika yule bwana katumwa na watu wenye mamlaka juu Akamwambia mkamate umlete. Yule bwana alipofika akakuta Hasan al-Basri anafanya darasa, akajiunga na darasa lake na akakaa. Likaenda darasa mpaka likamalizika, lakini aishamuona huyu ni askari. Basi kisha wakasalimiana, akaagana naye akaenda zake. Baada ya muda akarudi tena. Sheikh Al-Hasan al-Basri akamuuliza, umerudi tena kuna nini? Akamwambia, nilisahau kubusu mkono wako. Anashindwa. Sasa baadaye akakaa akazungumza naye akamwambia, lakini mkubwa wangu kanipa kazi nzito, kazi hizo nashindwa, nifanye nini? Kwa sababu masuala ya utawala wakati mwingine unatuma mambo magumu, kafanye. Wewe unaambiwa fanya, lazima utekeleze, ndio amri, hauna haja ya kuuliza, si ndio amri za kiaskari? Usiulize mkubwa wako, anapokuambia lazima utekeleze. Akamwambia, akakwambia nini? Akaniambia mambo magumu, lakini kuyatekeleza nashindwa. Mojawapo hiyo jambo ni kukupeleka wewe. Akamwambia hivi, Allahu yamna'uka min Yazid wa Yazid la yamna'uka min Allah. Mungu ana uwezo wa kukuzuia Yazidi asikufanyie madhara yote, lakini Yazidi hana uwezo wa kumzuia Mungu asikudhuru. Na ndiyo hiyo imani ya Mwenyezi Mungu anatakiwa, antu'mina billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yuballighuna risalati llahi, wenye kufikisha ujumbe wa Mungu na hawaogopi zaidi ya Mungu. Ulaika lahumul amn, hao watu ni salama, ulaika hum, na hao ndio watu wameongoka. Usiwe katika moyo wako ukamwogopa mtu, muogope Mungu tu. Yule bwana akasema, kama kazi ndio hiyo basi mimi sina haja kuendelea na kazi. Kama kazi ya kutumwa hizi, bora nikose pesa, bora niishi bila kazi, lakini kuliko kufanya kazi hizi za kwenda kuwadhalilisha watu, kesho Mwenyezi Mungu ataniuliza mbele ya mahshar, sina la kufanya, Yazidi wakati watu anisaidia lolote, mimi nitabaki nahangaika peke yangu. Kwa hiyo kazi kwa heri, ili nibaki salama. Antu'mina billah. Na imani inampa mtu kwamba riziki inatoka mkononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu inafikia mahala fulani anasema kama si fulani sisi hatuwezi kuishi. Si Uislamu, ni shiriki. Mungu mwenyewe ameshaahidi, wama min dabbatin fil ardi illa Allahi rizquha, hakuna chochote kinachotembea daba hata mdudu. Wewe unapokuwa nyumbani, sisimizi hana uwezo kwenda kununua mkate dukani, lakini wewe utanunua mkate wako. Wakati unapokula ule mkate, kuna vipisi vidogo vidogo kuponyoka vikaanguka, wakati mwingine kipande kizima kikaanguka. Kikishaanguka ukili wewe tena chakula cha sisimizi na wengine utabeba upeleke, wanapata kula. Wama min dabbatin fil ardi illa Allahi rizquha. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, lahu maqalidu samawati wal ardh, zile hatamu za mbingu na ardhi ziko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu yubsitu rizqa liman yasha wa yaqdir, Mungu humkunjulia riziki anayemtaka na mwingine humfanyia kidogo. Kuwa na maarifa makubwa, kusoma na elimu kubwa, si kwamba ndio njia ya kuweza kupata pesa nyingi, la. Ndio maana yule mwanachuoni akazungumza akasema, nimefika Iraq, nimejikuta nimekuwa kama zindiq ndani au msahafu ndani ya nyumba ya zindiq, sijui nitatokea wapi, lakini nimewakuta wanachuoni wanaishi mazingira mabaya, hali ngumu sana. Wajahilin talqahu marzuqa hadha alladhi sayyara alalima nihrira zindiqa, yule mtu ambaye ni jahil hajui chochote, Mungu anampa mali, Mungu ndiye anafanya. Hii ndio imemfanya mwanachuoni mkubwa kuonekana zindiq. Zindiq ni mtu ambaye huleta vitu ambavyo si sahihi katika jamii, akawavuruga watu, akafanya zogo, akaibua mambo ambayo wakati mwingine katika jamii hayamo. Almuhimu kutafuta lile jina. Kwa hiyo imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakupa kwamba riziki anagawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka mfano mmoja mdogo sana, nenda sokoni pale, huyu anauza unga, huyu anauza unga, huyu anauza unga, huyu anauza unga, na kila mtu anaondoka na riziki zake. Nenda pale machinga wamejaa tele, wanauza bidhaa ile ile aina moja, lakini kila mtu anapata riziki yake. Kwa hiyo una haja wewe kumchukia mtu kwa kuwa kaanzisha kazi kama ya kwako, wala ina haja kumtegemea mtu kwamba asiyokuwa yeye huwezi kuishi. Hii ni shiriki.
Mungu humgawia mtu riziki kupitia katika mkono wa mtu. Mungu ndivyo alivyopanga, wala hakuna mtu yoyote anasema mimi najitosheleza. Sote tunategemeana. Ndiyo maana yule msemaji akasema, annas min badi wa hadirin ba'dhum li ba'd wa in lam yashuru khadama, watu wa mjini na watu walioko vijijini wote ni kitu kimoja na wote wanatumikiana, hata kama hao waishi kwamba kuna utumishi, lakini wanatumikiana. Sasa imani inakupa kwamba umwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man yattaqillah, na Mwenyezi Mungu akatuambia, man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, anayemtegemea Mwenyezi Mungu mpa makhraji ya kuweza kutoka katika swala lake hata kama ni gumu. Wamtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi yurja'u al-amru kulluhu fa'budu wa tawakkal alayhi, mambo yote rudi kwa Mungu. Kuna wakati mwingine hufungika ukajiuliza kutoka wapi Mungu akafungua mambo, lakini ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati unachukua hatua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, lau kama nyinyi mngekuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu kama vile ndege anavyomtegemea nyinyi, mngekuwa ndege huondoka hana kitu, akirudi jioni ameshiba. Lakini ndege huamka saa ngapi? Sikiliza saa 10, saa 10 ndege yuko macho. Wewe sikilize njiwa, fuatilia, utaona ndege. Sisi ukaa mpaka saa 6 usiku, saa 8 ndio unalala. Wakati wa kugawa riziki, marehemu mzee wetu mmoja alikuwa ananiambia ikifika asubuhi malaika wa riziki upita unagawa. Akisha akakutana na mtu mmoja kalala, umwambie malaika mwenzie mwache huyo kashiba. Maana yake Waswahili wanasema dawa ya njaa ni usingizi. Sijui kama kweli, kama mtu atakuwa na njaa kalala. Allah ala maneno. Lakini mtu kama ana njaa ataamka mapema. Lakini mtu kakesha ndio analala. Ndege huamka mapema na msabihi Mwenyezi Mungu. Namsikia msabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msabihi Mungu anatukuzwa. Lakini wewe ukishaamka saa 2, saa 3, hata alfajiri kuiona, unapiga nyayo, umechoka taabani, waligawa riziki wameshapita wameenda zao. Kwa nini? Kwa sababu unatakiwa mke mapema. Ka'b bin Malik, sahaba al-karim, mwaka ule wa mwisho kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa 9, kulitokea vita ngumu, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia masahaba, atakayeandaa jeshi al-usra falahu al-janna, atakayeandaa jeshi al-usra. Kwa nini? Kwa sababu vile vita imetokea wakati mgumu, jua kali, hali mbaya, matunda ndio yameiva. Nchi za Kiarabu mwezi wa 6 wa 7 kwenda huko juu ndio wakati wa neema, hali nzuri sana. Basi ikawa vita hii imetokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasemesha masahaba watakiwa waende kule. Baadhi ya watu wakatoa udhuru, wengine wakasema sisi ni wagonjwa, wengine wakasema hivi, wengine wakasema huko kuna mambo mengine hatuwezi kuvumilia, kuna makomamanga hatuwezi kuvumilia huko. Ala kule hali wakasema sawa, wakasemea pembeni, kila mtu akatoa udhuru wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamuru lile jeshi liondoke, na vita haikuwa. Basi baada ya muda jeshi likawa limerejea. Sasa kila mtu anatafuta namna ya kuweza kumfanya mtume amwamini, yani kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakenda watu karibu 80, kila mtu anampa udhuru, mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa hivi, kila mtu atoa dharura yake. Sahaba mmoja anaitwa Ka'b bin Malik. Ka'b bin Malik akakaa, yakamshinda imani yake, kusema uongo ni haramu, kusema uongo kwake ni haramu. Wanafiki wamezungumza, kila mtu akatoa udhuru wake. Akasema moyoni, mimi ni fasaha kuliko hao, naweza kujieleza, lakini kama nitamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, Mungu nitamwambia nini? Sawa? Tizama imani ilivyokuwa ngumu. Mtume unazungumza naye, anateremshwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitamwambia ufasaha nilionao na uwezo wa kujieleza, mtume ataniamini, lakini kwa Mungu takuwa nimefanya nini? Mungu anaona na anajua kilichomo ndani ya nafsi yangu na anajua nilichofanya. Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nasema kweli, sikuwa na udhuru wowote, nilikwepa. Mimi sikuwa na udhuru wowote, nilikwepa.
Na mimi nina uwezo wa kuweza kujieleza, kujitetea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma hadha faqad sadaqa. Katika watu wote wale 80 waliozungumza wote ni waongo, huyo aliyozungumza ndio kazungumza kweli. Imani yake inampa kwamba kusema uongo si sahihi.
Kwa hiyo ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu khair. Kwa hiyo chochote kinachokupata Mwenyezi Mungu amekuandikia kheri, usilalamike. Mungu nimemkosea nini mimi mara hivi. Ukifanya hivyo, ina maana unatoka katika mizani ya Uislamu, na Uislamu unataka subra, na ukiwa karibu na Mungu lazima upate matatizo, lazima uumwe, ufanye nini. Na ukitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usitizame aliyoko juu yako, angalia aliyoko chini yako, itakufanya uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaumwa, umekatwa kidole kimoja, kuna mtu ameshakatwa mguu, kuna mwingine miguu miwili haipo na hela anayo, lakini anaambiwa hii tusipokata ina maana maradhi yanapanda na yakumaliza. Sasa anaona bora wakati uendelee kubaki, lakini hakuna namna ya kubaki, utaondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikia na kufuata. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.